Bingwa mipengo, una moyo? Jihadhari kabla ya athari. Huu ni msemo mahususi uloletwa kwetu sie viumbe kwamba tupende kinga kuliko tiba.
Mbona sijakuelewa?
Tulia, utanielewa. Nataka nikwambie jambo. Ukiniamini sawa, kama huniamini nipotezee, niacha mwenyewe niuke nalo.
Ah, nakusikiliza.
Sasa jana kama una taarifa, jirani nze Mpemba mwanawe eumwa. Nadhani taarifa unayo.
Nilisikia.
Ulisikia eh? Basi kwa maneno niliyosikia nze Mpemba yasikitisha sana.
Kama hivi.
Asema kwamba weye bwana weye kunampa mwanawe sumu ya uchawi. Hakubali, hakubali, hakubali.
Huyu Mpemba ana wazimu. Mimi tekea lini na uchawi?
Tena basi asema hendishitaki. Asema atalipiza kisasi kwako wewe, azidi kukung'oa meno au atalipiza kisasi kwa njuku huo nawe.
Ah, kumbe huyu Mpemba hanitambui mimi eh? Mimi na uzee wangu huu simuogopi. Mwache aonje moto kwa ulimi aone tamu yake.
Aone tamuye, hautaona wewe utakapozidishwa kung'olewa mijino. Habari ndio hiyo.
Asante kwa habari njema ulioniletea.
Haya, lakini nakuonea huruma sana, maana watu waliona meno yao wang'olewa wakaitwa vibogoyo, lakini wewe ambaki maili tu, sijui hajaitwa vipi. Kwa heri.
Nini huku nje? Huyu ni Mpemba huyu. Sikubali hata siku moja. Ngoja leo tutakwenda onekana. Sikubali hata siku moja. Na mwache afuate Mpemba. Hali hii sikubali. Mpemba, kama umejifungia ndani, toka tuoneshane. Kama umekimbia, basi nenda kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Lakini siku utakaotia mguu wako kijijini, basi kiwiliwili chako kaburini, lakini kichwa chako nitakibeba mimi mwenyewe nikipeleke polisi. Mshenzi sana, utaona.
Meki, mimi nitakwenda zangu nyumbani.
Unataka kuondoka?
Ndiyo.
Sasa huku umekuja kufanya nini?
Nimekuja kusalimia tu.
Mimi na wewe tuna mahusiano gani?
Tu wapenzi.
Kama unatambua mimi ni mpenzi wako, kwa nini tusiingie ndani tukapumzika kidogo?
Lakini Meki, tulikubaliana mwanzo, hatuwezi kufanya kitu chochote mimi na wewe mpaka pindi nitakapomaliza kusoma skuli. Utakuja nyumbani kuniposha. Ukishanioa mambo mengine yataendelea.
Mamu, mimi uvumilivu utanishinda.
Kwa hiyo unasemaje?
Uamuzi ni wa kwako. Kubali tuingie ndani kudumisha mapenzi yetu au kuondoka tukalivunja penzi.
Mariamu, Mariamu, amba Mariamu, mimi nakuonea huruma sana tena sana, maana mtoto nzuri kama weye eh? Kunjaliwa kunjaza kila sekta, uwa kutembea na mwanamme kama yule, mvuta bangi kama yule eh? Yule avuta bangi utasema yo jamaa kakankwenda chukua huko kanaitia mule vuruni tulalamo. Halafu yule alewa alewa lewa mpaka siku nyingine nguona mvishamie hapo pachika papo.
Hilo mimi nalifahamu, ila atakaponioa nitambadilisha.
Sawa, utambadilisha nwa tembo. Je, waweza kumbadilisha mbadilishaji wanawake? Maana Waswahili wasema tabia kama ngozi haibadilishiki.
Wanawake?
Wanawake hena. Meki abadilisha wanawake kwanza kama nguo. Akiacha huyu ana huyu. Kibaya zaidi kinomakio mie, tena nasikitika hasa. Atembea na shogayo Masha.
Masha?
Masha yuyo huyo nji wewe. Sasa basi, nitakalo nikwambie mie nikusaidie kama rafiki yo. Nataka uachane na lile pweza. Mie nataka nikuoe.
Aha, kumbe umeleta uongo kwa sababu unanitaka eh?
Siji, lakini una kama nakutaka. Sasa kama utaniamini ni hivyo, wewe niamini, kesho ukiawa sukuli mimi nakusubiri hapa hapa. Hakuanze kama ni kweli au si kweli. Usilie. Mimi kwambia tumuue hivyo. Nataka uachane naye mie nikuoe. Le mama yuna shonyo. Lakini adhia ikaliliana nitaka vya kumie au vipi? Basi mtarazaki achoke. Kesho nanda tena. Mpaka tajua moja. Maili tampata au tankosa na mwelekeo wa kumpata upo ilipo kasalia. Moja kwa moja. Kidundo kushaukata.
Ehe, Mpemba, leo ndio leo. Nataka nikuoneshe kwa uzee wangu ni zimvile, lakini mwilini niko vizuri sana.
Mimi nifikiri makosa yote yaliyonifanya unakuja kuniomba radhi. Kumbe ndio mwanzo na ngebe unachonga mdomo wewe.
Nani akuombe radhi mshenzi kama wewe?
Oh, kama mimi mshenzi, ngoja nikuoneshe ushenzi wangu. Nawe.
Ole wako, nyanyuka hapo.
Hichi ni kitabu.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Mwalimu, mbona mzee Mpemba na babu yake mbona pigana hapo?
Wako wapi?
Hapo minazini.
Ustaz, kwanza tuache tu mara moja kwa waone. Twende mara moja kijana.
Hapa leo ndio mwisho wa maisha yako, wa uchawi wako bingwa mapengo. Leo nakuchinja.
Chinja kama unaweza.
Wallahi nakuchinja.
Huna uwezo huo. Huna uwezo huo. Na ole wako nikiondoka hapa. Nitakuonesha kilichomkosesha jongoo macho. Nikinyanyuka hapa.
Leo ndio mwisho wa uchawi wako. Nakuchinja. Na wallahi nakuchinja. Nakuchinja.
Huna uwezo huo.
Mzee Mpemba, Mzee Mpemba. Acha ndio kufanya hatari pole pole. Hebu salia mtume.
Nikimsalia mtume na mkosa huyu.
Astaghfirullah. Hebu msalie mtume bwana.
Mtume gani? Mitume iko mingi.
Huyu Muhammad ndo wa karne hii.
Hapa leo hapa cha Muhammad wala mfaki. Hapa simwachi huyu na mchinja. Nyewe subirini maiti mkazike tu. Tena sogeni huko. Ondokeni, sogeni hapo, huyu simwachi mbele huyu.
Mzee wangu Mpemba, wache jazba. Jazba isikufanye ukatoka kwenye mwongozo wa dini yako. Unachotaka kukifanya si kitu kizuri. Acha na nikosa, rudi kwa Mola wako.
Kweli.
Salama wewe mpata ombeza. Lakini ungekiona.
Hivi mzee Mpemba, kuna tatizo gani kwa kila siku mnafundishana hivi? Na nyinyi mshakuwa watu wazima sasa.
Mimi sisemi chochote. Muulizeni huyu mjinga atawaambia.
Wazee wangu, kuna tatizo gani haswa?
Mimi msiniulize lolote bwana. Tena mmenikera kweli kweli kumnusuru mbwa yule. Mngaliacha nikamuulia mbalini. Kwa heri.
Shehe wangu, siku hizi hali imebadilika hapa kijijini kwetu. Watu wanagombana mara kwa mara na kila wanajaribu kumpatanisha hataki. Sijui ni ishara gani Mwenyezi Mungu anatuonesha.
Ni kweli tatizo hapa kijijini petu tulipo. Huyu ni shetani tu anatuchezea. Hatuna budi kupiga vita swala hilo.
Tutapiganaje vita wakati kila mmoja ana jazba, hataki kumpatanishwa?
Kuhusu Mpemba na mkubwa wa nini mzee wa Mapengo? Tutabidi tuaite tena tumombe Mungu kwa sababu mara kwanza tulishindikana kupata suluhu kwa sababu kila mmoja kuna jaziba zake.
Inshallah ustazi, basi tujitahidi iwe hivyo.
Ni kweli tupambane na hili kwa kijiji chetu na katika hali yake ya zamani ilivyokuwa.
Sawa.
Asante.
Shosti, dawote hao.
Karibu. Sisikii mwenzangu we.
Shika.
Asante. Mimi leo nimepika muhogo. Vipi nikuletee?
He, shoga kwa hogo. Mume wangu anavyoupenda, niletee japo kidogo.
Lakini bilisa nanyi. Sisi mizaa vipi?
Haya basi baadaye, karibu tena.
Haya, asante. Mimi la sikai.
Haya.
Kwa heri. Haya.
Shemeji.
Vipi?
Habari hiyo?
Nzuri.
Ona yote tembea kama kibutu kia tandu. Toka huko mena kukwama hapa ndipo ni hoi.
Kwa hiyo ndio mbio zote hizo.
Wallahi. Vipi kwanza? Bwana yupo?
Bwanangu mimi mbona wewe?
Ah, hayo matusi sasa. Metangulini na bwana, bwana weye.
Hayupo.
Afadhali. Maana haya. Mie na swali kila siku hutaka nikuulize.
Niulize.
Hivi wewe na Dalila kuna faida gani hasa kupelekeana chakula?
Shemeji naye. Eh? Faida mbona ipo? Tuna faida kubwa sana, eh? Kwanza tunakuza na kudumisha ujirani wetu.
Sawa, lakini kwa yule atakaye nini akiheshimu chakula cha mwenziwe, si Dalila.
Hivi unamaanisha nani athamini chakula cha mwenzie?
Dalila haheshimu chakula chako. Usione chakula mpelekeacho akila. Hakili ukiuka tu akichukua ya kuku. Asema wewe wanuka kama ng'onda.
We.
Uhuagi kufua hufui.
Eh? Usiniambie.
Lazima nikwambie. Sikwambie vipi? Kwa sababu hile ni riziki yatafutwa kwa jasho. Iweje mtu akichukua chakula enda kakige? Kama hakitaki si aseme.
Hivi shemeji, eh? Haya maneno unaniambia sasa hivi unaheka nayo?
Haswa. Tena usije paniki. Mena kuja kwambia ela usije nidumba. Kwa heri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam mzee Mpemba. Karibu sana. Karibu mzee.
Sheikh Swedi, mimi nakuheshimu sana. Siwezi kukaa pamoja na mjinga huyu.
Kwa nini mzee wangu?
Huyu si mtu, ni mnyama.
Astaghfiru wazee wangu. Punguzeni jazba, hapa tumekuja kutafuta suluhu.
Sikilizeni jamani. Mimi nilishawaambia zamani na leo narudia tena. Mimi sitaki suluhu na huyu. Na kama ningejua leo mnaniita kwa swala hili, basi humu ndani mimi nisingekuja. Wala nisingeingia batana kabisa.
Wazee zangu, tafadhalini hebu. Tumeitana hapa ili tujue mwisho wake masuala haya. Kwani msitake suluhu?
Hapa hapana suluhu. Kwaherini.
Jamani. Hapa sisi tumezaliwa na kila mtu ana shetani wake. Lakini shetani wangu mie na wabingwa wa mapengo wanataka roho. Sasa ama afe yule nimzike nipate watoto nile au nife mie? Roho zangu.
Inawezekana. We kupuwe. Kupuwe wanitia mosi, ishi kadabuyo we. Ah. Bwanangu bwa hizi sigara si nzuri, zina mirazi hizi takuwa. Utuwe na sie.
Oya. Achana na mimi, kila mtu na starehe yake hapa kijijini.
Ah.
Sasa hivi.
Safi. Ehe. Huyu jamaa hasa kawa. Mbona simuelewi mimi hapa kijijini?
Oya mshikaji wangu, mbona kila siku unapenda kuniulizia maisha ya watu? Una shughuli gani unafanya?
Ah, Hakuna ishu hata moja. Kwani kuuliza kuna ubaya?
Okay. Yule jamaa anaitwa Sai. Kama unavyomuona hasomeki hapa mtaani. Akitoka asubuhi na panga lake, yani harudi mpaka magharibi. Hapa mtaani watu wanamuita mtupori.
Haya.
Samahani jirani.
Bila samahani.
Yaani kati ya wanawake majasiri mmoja wapo ni wewe, na kiukweli shoga yangu unastahili tunzo.
Kwani nimefanya nini?
Umewezaje kuishi na mwanamume mwenye sura ngumu kama Sai? Eh? Yaani tokea nimeolewa hapa kijijini kwetu na kuwafahamu nyinyi, Sai sikuwahi kumuona akitabasamu wala kucheka hata siku moja. Sijui hata chumbani kwenu inakuwaje.
Mambo ya chumbani kwangu, hiyo ni siri mimi na mume wangu. Huo ubaya wa sura yake unaoona, mimi kwangu laini kama sufi. Haya shoga, umeshamaliza.
Okay.
Natufukuzia kupika.
Ana mara moja. Haya, asante shostita.
Ah, leo nataka kusuke matunguu tu kwa sababu tuna haraka ya kupika.
Haya, basi mimi kwa heri.
Haya.
Kwa heri.
Haya.
Dada Lila.
Oh, Kidundo huyo.
Habari yako?
Poa tu.
Mambo vipi?
Poa tu.
Hivi nataka nikuulize. Hawa wajaoki wasuka huwa wakulipa amba vipi?
Wala hawanilipi. Ninawasuka tu kama jirani zangu.
Amba kweli fadhila mfadhili mbuzi, binadamu yuna mauzi. Sumina waja ukinsuka bure. Halafu apita njiani akisema maneno ya kifezu tena siona maana.
Anasema vipi?
Asema wamuonea kioyo nyweleze. Ndio maana akija ukinsuka kiukatwa hapa kwako. Kichwa kya muuma.
Ha!